Uzuri, wacha before umalize hiyo heshima.
Ah,
Mimi uzuri hujai niona nimetusi Pansi, nimetusi kila mtu. Hujai niona mimi nikikutusi wewe. Mimi nimekuambia usikue kwa grupu za watu wenye wanaweza fanya nikukosee heshima.
yeah. Haya, sawa.
Mimi sijai kukosea heshima.
Yeah.
Even hata wakati wewe umenikosea heshima, umepiga nduru, umeenda hapa wakati watu wanadanganya eti nimetoa ni za mtu, umeenda kukimbia huko useme tunaenda kuokolea mtu. Mimi nilinyamaza nikasema Rachel Otuoma ndio ananifanyia hivi, anaweza kupiga nduru za uongo.
Lakini hapo nilikosea wapi kwenda kusimama na rafiki yangu? Surely makosa iko wapi?
Mimi si rafiki yako, mimi ulisimama na mimi. Wewe ungekuwa rafiki wa mtu ungeulizia useme tuseme tu ukweli.
But Samir, unajua tu Hana ni rafiki yangu.
Ungesema ungeulizia tu ukweli, ungesema mimi ni rafiki yako, Oscar ni rafiki yako, Hanan ni rafiki yako. Ungeulizia useme "Nitumie hiyo nude nione ukweli imetoka wapi." Unajua namba yangu?
E, nili, nilitumiwa nikaona, niliona, but sasa nilishangaa wewe uli haiku
Ukaona imetoka kwa namba yangu. Uliona imetoka kwa namba yangu.
Sikuona imetoka kwa nani, but niliiona.
Sasa venye uliona sasa wewe
But mi nilienda kupeana support kama rafiki yangu, nimpatie ile support.
mimi ulini, mimi ulinipea support kama rafiki yako. Ulinipea support mimi kama rafiki yako. It was my wedding day. Hiyo ilikuwa ni wedding day yangu, the best day of my life. Did you come and check on me uniulizie Samir, wewe kama rafiki yangu wa online, are you okay? It's your wedding day. Are you feeling okay? Because I know hukufanya kitu kama hii because mimi I would hata sikuwa hata na time. I didn't even need time. I was driving from Meru to Nairobi. Ulikuja ukaniulizia are you okay? Penye hizi vitu because they took away, they were trying to erase my day by trying to come up with things yet waseme sijui nimeonyeshana ni saa nane. Did you care about me? Did you care? That's why I said, you know what? People on TikTok, they are very fake because they choose sides. You chose sides because you knew that's where you will benefit more from. So you sacrificed me for out of everything that we have known each other, out of the respect that I've given you, you threw that out of the door. You went for the one that you think that will give you more benefit. Sasa hii uko hapa unajifanya that you are neutral. You are not neutral. You are still one-sided, Rachel. Sema tu ukweli. Unajua mimi napendanga watu wenye wanasema ukweli.
But Samir, to be too honest, to be honest, Time yenye tulikuwa na nyinyi na Hana pale, see, I was supporting you when you guys were one.
Mhm. Sema tu.
Now that
And I was supporting you and I respected you a lot. And that's what I mimi ndio and I gave you a promise.
exactly, but now this is my friend.
And I gave you a promise. I gave you a promise that day that I will never come here and disrespect.
Yes.
Mimi sijaifunja hiyo promise. Hata wakati nilio even when I you ulifunja.
Hata mi sijavunja, ni vile si, naweza nilisimama na rafiki yangu.
When I saw you when I saw you learning without even questioning, I expected you to be the sound of reason. Mimi ungekimbia huko ukiulizia maswali ningeelewa.
Aya, unasema nilikuwa rafiki yako.
But ulikimbia huko wewe
Did you invite me to your wedding? Did you?
Eh, eh, mimi wacha nikwambie, mimi I did not even invite even my own mother to that wedding because so ah ah mimi See, I'm not blaming you, but I wanted you to be a sense of reason kwa sababu ukisikia kitu kama hiyo you should be able to know your friends.
Aya, aya, sasa mbona unaniblame kwenda kusimama na rafiki yangu?
Ungeulizia Samiri mwenye namjua hawezi fanya hivyo kwa wedding yake. You could have given me the benefit of the doubt, ukuje uniulizie Samiri, ukweli umefanya hivyo before ukimbie huko.
But Samir, si ati nakuchukia, but nilihave kuchoose rafiki yangu.
Na unajua mimi na unajua vizuri kabisa na vizuri unajua Recho, mimi na Anata tuchaikosana eti hatuwezi ongea.
Nilihave kuchoose.
Ungefika huko umpigie, ungefika huko umpe simu muulizie, na wajua nyinyi wawili hamwezi kosana, umuulizie Hana, uko sure ni Samira amefanya?
Yes.
Hebu niweke.
Nilimuuliza na alinionyesha every details. Mi niliona kila kitu.
Akakwambia mimi ndio nimefanya hivi.
Alinionyesha. Alinionyesha vile mmekuwa mkiongea and everything. That's why nilichoose kusimama na rafiki yangu.
Ah, ukaona mimi ndio nimetoa hiyo ukaona mimi ndio nimetoa hiyo nudes.
Hakuni show that wewe ndo umetoa, but alinionyesha vile ulikuwa unamtext, alinionyesha, niliona na macho yangu.
Sasa alikuonyesha nini? That was the sasa that was the, yeah, that that was So that was unnecessary because what was in the matter. Unajua, wacha nikwambie, mtu kama wewe ukikimbia kwenda kusaidia mtu sasa usikie the captain anataka kujiua, ukimbie kwangu, inaweka uzito fulani because you mean something to a lot of people. Usikie captain anajiua, ukimbie kwangu eti oh, let's go save captain. Watu wataamini kabisa nilikuwa najiua na watajua kabisa this is serious. Sasa wewe uliniuza, wacha nikwambie, mimi the only person who came through for me, the only person who came through for me, who stood for me ilikuwa ni Geoffrey. Hata ni Geoffrey, wengine wote. Cindy alikuja baadaye wakati amefika mwisho amepata hiyo ilikuwa ni uongo, ndiye alikuja kubadilisha story. Mwiti alinitoroka akaenda mbali, ndio maana I don't want anything to do with her.
Wewe ulikuwa the first person who betrayed me mwenye hata sikuwa naamini unaweza ni betray.
Sasa nilikubetray aje?
Of things that I don't know.
And I was standing with my friend.
Okay, Rachel, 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 Rachel.
I choose Hannah is my friend. Samir, ngoja kwanza Abdul. Hannah is my friend. Siwezi betray Hannah. Hannah is my friend.
Okay, let her continue to be your friend.
Then again, sawa, wacha hiyo ishe.
It's okay.
It's okay. It's okay. Juu nitasimama na Hannah. But you are still a friend.
Wewe Feli, ukiongea
Wewe unyamaze venye
0706. Toka
usiniongelelea mambo yako.
umepanda hapo
hapa wewe na hizo
Wewe mwiti wewe
na matako yako
madiplomatic passport
mkubwa.
zigzag.
zako wewe. Don't come to address me and you cannot even address me in English.
Unyamaze na venye umepanda hapo kwanza tusikie story na matako yako zigzag. Unyamazie hapo kwanza.
Acha nikae na matako yangu zigzag.
Bloody fucking.
Wewe
Kende
Unyamaze
uliniambia niko na matiti
kendo.
kwanza tusikie vile tunaambiwa kwanza, usikuje kutupigia makelele.
zimehang na hujanyonyesha, na ungekuwa umenyonyesha na unakuja hapa kuniambia niko na matiti zimehang, wewe mwanamke ukinifungulia live.
Umbua hii.
Mi nimenyonyesha mtoto na maex wangu watatu na wewe hujanyonyesha na uko na matiti imefika kwa magoti kumaraga dwe mala ya vajo shuka wewe ibilisi mkongwe umbwa wewe nyenyenye na unanivutia hapo malips zinaweza vuta maiti kwa shimo umbwa bombo clat.
Kuwe nayo ni yangu. Inakuhusu nini? Matako mwiti wewe na wewe uachane na bwanangu mkundu wewe.
Abdul, hii ndio namba nilituma hiyo pesa.
Bwanako wa wapi umbua hiyo?
Yeye.
Bwana ni bwana ama ni
Ni
Abdul, hebu nidropia
kifagio
wangu na atakuwa
huu chura nimalize
takataka illiterate.
wangu.
kukusomea
Mkonyi
Mtafanya vile mnataka,
message.
wote wawili ni wajinga wawili gasia.
bado ni wangu mbwa.
Hiyo ni bwana uko
Abdul, unaweza
Takataka.
na ama ni gunia takataka hii.
nidropia huu chura nimalize kusoma message? Sasa ukanifungulia live
Kizungu
Hiyo ni gunia ya viazi
we msipa.
weke ume motumere ume kiongo kioro.
unaita bwana takataka hii. Kwenda huko usiniongeleshe Kimeru mimi umbua hii gasia. Kwenda huko na bwanako.
Haya.
Kuongelesha umemtusi na Kimeru nikisikia.
Bwana kikaragosi umbua hii. Utawachwa kama wengine umbua hii, utakuja kutulilia lilia hapa takataka ya mwanamke.
Nitamsupport kumanyoko hii takataka iye tagana nyoko mbwa.
Takataka ya mwanamke. Ulienda kuacha mtoto wenyewe Kisii akapata depression umbua hii gasia hii tumeolewa.
Enyuma ei.
Unashinda huku ukijitusi na hata you
Kwenda.
Nimeolewa wewe Feli na wewe.
cannot construct an English
Kwenda
Kijiita ngoja
una hata huwezi ongea Kisungu na
huko, peleka huko go ujinga
kwa niaba ya bwana yangu
unataka kwenda US we rich
bloody idiot.
takataka na hiyo 5K
wewe.
Kwenda.
Sawa Abdul.
hakuna ng'o nyamba TikTok.
Usiniambie, huwezi niambia kitu wewe gasia hii.
Nyamba nyamba mpaka unyambie mamako kwa uso.
Rachel Otuoma, hebu tudropia huyu maiti.
Kwenda pia wewe kaambia wewe mamako pia umbua hii gasia.
Mama
Enda kwanza mkajenge
Rachel Otuoma, tudropia huyu maiti
mama yangu gani? Uko na nini wewe
mama Samir huko nini?
tumalize kenye tunafanya hapa.
umbwa hii? Uko na
Kajenge baba
Acha kushinda
nini wewe mwiti?
Samir huko
kibra. Tendo
Uko
kwanza nyumba
kafunge matiti bra
na nini wewe?
mbua hii ndio kuja uni address takataka.
wewe umbwa. Endo kafanye BBL ya matiti.
Nitakuaddress.
Nakwambia enda kwa mama, enda nini kwanza hata urogewe huko Kisii penye ulienda umbua hii.
Unamtusi hadi na Kimeru nikisikia kwenda uko umbwa kumanyoko takataka.
Urogewe huko ukue kukue nini ukue na macho tatu umbua hii.
Acha nirogwe, acha nirogwe.
Huko penye ulienda Kisii kupeleka nini takataka hii umbua hii.
Enda utolewe unga kwanza ukuje ni address.
Hebu unikome wewe, unikome wewe umbua gasia takataka wewe.
Unatukanana aje? Tolewa unga kwanza. Kwa hiyo
Mimi jo mimi sitaki kukutusi wewe Jilo. Mimi natukana Samir juu alinitusi. Hebu niache tafadhali.
mbona sasa wananiongelelea hawa? Mbona wananiongelelea?
Niache bwanako mimi ndo nimemshika.
Kama ni bwana yangu ongelelea bwana yangu, usiniongelelea mimi.
Nimechana charaza bwana Gasia takataka.
Juu pia wewe ulitufungulia live, ulitufungulia live.
Bwana Gasia
Wewe ulikuwa
Shut up. Don't pretend to
takataka hii umbua
ukisema ulikuwa unamtusi.
be holier than thou.
hii Gasia.
Ulitufungulia live na sahii hata mjalipa bishop wa harusi. Abdul, let me continue. This is the number that I sent money nikiambiwa ni ya mama yake ako hosi kwa chemist actually 0706 61 36 68 ilikuwa inaleta Dinda Mwemba, akanambia that's the number of the doctor. Haya, nikamwambia ni sawa. Akasema, nikamwambia nimepata 1500. Akasema so we are remaining with 15. Yes. Nikatafuta, nikatuma. Akaniambia ndia transact pesa he must have lazima atop up credit ndiye atume nini pesa. Nikamwambia so what should be done? Akaniambia nitumie Geoffrey 2600 which is $20 atumiwe credit. Abdul, I sent the money two times 2600 2600. Akaniambia Geoffrey amemblock. Nikamuuliza Geoffrey amekublock na ako live? Sawa. Akaniambia I don't know what is happening but I believe he's going to send. Akanitumia tena namba ya Geoffrey ndio nitume pesa ingine 0745 822 437 ilikuwa inaleta Geoffrey Okiembe. Okay, nikatuma 2600.
Wewe sio mimi hapo, watu mnafikiria ni mimi.
Mi niliambiwa ni wewe Geoffrey juu ni wewe tulikuwa na wewe guest.
Hakuna alikwambia mimi nitumiwe hiyo namba. Si guys mnajua namba yangu.
Haya, it's okay.
Wewe wacha niwaambie nani kabla hujaendelea. Najua unaendelea.
It's okay.
Wewe ndio ulishikanisha ni Geoffrey mimi. Najua uliyemwandikia kwa.
Babe, huyo Feli amenitukana, ameniambia wewe uko na
Unaona inamuuma kwa sababu ulimblock.
mjinga mshenzi. Na mbona wanitukanangi na kitu ingine ni hiyo tu.
Unajua Sasa ndio anajaribu
Na mtu akikuwa hana matiti mnaanza kumtukana bado.
watolee matiti, inafaa uwatolee matiti uonyeshe eti matiti yako imesimama kuliko yao, ndio wakuheshimu.
Nasema shukran kwa kunichapia.
Unafaa hata uonyeshe sasa hii wavee for free, show them your titties, ndio waamini kuwa matiti yako imesimama kuliko ya mama yao na sao.
Wifi yuko hali gani? Yuendeleaje? Hajambo?
Nonsense, motherfucker.
Wanaogopa, wanafikiria sisi tunaogopa. Tutawaonyesha matiti hapa hivi live live. Hata mabrother zako watanyonga na hiyo matiti. Live imesimama hivi. Nonsense. Eti hebu tuone. Tutawaonyesha matiti hapa live live hivi mkiona eti matiti imelala.
Ha,
Imelala ya nani? Matiti ya nani imelala?
anadeka, msalimie.
Tutawaonyesha hiyo matiti live live.